Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho wameweza kukifanya mabosi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo Salimu Abdalla mwenyewe hujipenda kujiita Try Again, ambapo ikumbukwe klabu hii kwa sasa inafanya maboresho kwa kuweza kukamilisha sajili za wachezaji nyota, wachezaji tishio barani Afrika, wakiamini kwamba watakwenda kufanya vizuri katika msimu mpya 2023 2024. Wanakwambia mpira pesa, weka pesa ili kuweza kupata vitu vizuri. Kwa hiyo Simba kwa sasa wamewekeza pesa ili waweze kupata mambo makubwa. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Simba wamefanikiwa kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji kutoka Niger Victor ADEBAYOR mara baada ya mchezaji huyu kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wa kombe la AFCON, ambapo ikumbukwe Niger walicheza dhidi ya Tanzania na mchezo huo ulichezwa Juni 18 na Tanzania kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo mabosi wa timu hiyo wamekuwa wakipambania kuhakikisha wanaijenga Simba upya timu yao kufuatia kufanya vibaya misimu miwili mfululizo kwa kushindwa kutoa mataji. Katika ligi kuu Tanzania bara wamemaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Young Africa, wakati kwenye kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup waliishia nusu fainali, huku katika ligi ya mabingwa barani Afrika Simba waliweza kutolewa katika robo fainali. Kwa hiyo kufanya vibaya huko kumeipelekea Simba kuweka vikao vya mara kwa mara, mabosi wa timu hiyo kuanza kususa vyuma mapema, ikiwa tayari wameshakamilisha usajili wa mshambuliaji Onana Esomba kutoka Rayon Sports ya nchini Rwanda. Ikafahamika Simba wameamua kukamilisha usajili pia wa winga machachari Victor ADEBAYOR ambaye alikuwa nchini na timu yake ya taifa ya Nigeria. Lakini vigogo wa Simba walichokifanya kuweza kufanya mazungumzo na mshambuliaji huyu na kubali kujiunga na timu hiyo ni baada ya kuvamia kambi ya Nigeria iliyokuwa katika mitaa ya jiji Dar es Salaam, ambapo ilifikia timu hiyo kabla ya kukubali kichapo cha bao 1-0 katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika AFCON. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya Simba zinaweza kuwa Simba wamekubaliana kila kitu na winga huyo juu ya kujiunga na timu hiyo katika msimu ujao wa ligi kuu bara na michuano ya kimataifa kwa mkataba wa miaka miwili, huku Simba wakimaliza hilo wameamua kuifuata RS Berkane huko nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili, kwa sababu ikumbukwe mchezaji huyu ana mkataba na RS Berkane. Na za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa kinachoendelea huko Morocco ni kwamba Berkane wamekubali kumuuza mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor ADEBAYOR. Kwa hiyo msimu ujao tutamuona mchezaji Victor ADEBAYOR akivaa uzi mwekundu na mweupe, kwa maana kwamba atakwenda kuwa mwana Simba halisi. Lakini ikumbukwe za ndani kabisa, Simba wakimalizana na mchezaji ADEBAYOR moja kwa moja, kituo kinachofuatia viongozi watalazimika kusafiri kutoka Morocco kuelekea katika nchi ya Misri kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa mchezaji Luis Jose MIQUISSONE ambaye ameonyesha nia ya kutaka kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu tayari Simba wameshamalizana na winga huyo. Lakini kwa sasa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Al Ahly bado wana mkataba na MIQUISSONE, na za ndani kabisa ni kwamba timu hiyo imegoma kumtoa kwa mkopo, kwa hiyo wako tayari kumuuza ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wakimaliza mazungumzo na viongozi wa RS Berkane watakwenda Morocco kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa MIQUISSONE ambaye kwa upande mwingine aliweza kukubali maslahi binafsi ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba na kuamini kwamba Simba itakwenda kuwa miongoni mwa klabu ambayo itamfanya afanye vizuri tena katika bara hili la Afrika. Simba wanaendelea kuliboresha kikosi chao pamoja na benchi la ufundi. Za ndani kabisa ni kwamba MIQUISSONE anakwenda kuchukua nafasi ya Augustine Okrah Magic, huku mchezaji Victor ADEBAYOR anahusishwa kwenda kuchukua nafasi ya Peter Banda the Wonder Kid, ambao Peter kwa upande mwingine Peter atakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu. Kwa Simba wanadai kwamba watakwenda kumwacha mchezaji huyu ili kumweza kumsajili Victor ADEBAYOR. E bwana, taarifa za Simba kumsajili MIQUISSONE pamoja na ADEBAYOR, kama wana Msimbazi umezipokea vipi? Shuka chini na kama umekubali usajili huu like video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.